Aise Komba, tangu jana umekuwa ukiandika majina kwenye karatasi na hata sielewi kwa nini unaandika majina kwenye karatasi aise.
Sasa nimeamua kujiongeza mwenyewe, najaribu kurudi mwanzo kabisa wa hadithi hii niangalie hivi haya mambo yalianzia wapi.
Sasa kwa nini mbona unaniacha kwenye njia panda?
Kimaro, nilivyokutana na yule mgeni yani alinipa mambo mengi kweli na stori yake ilikuwa nzito sana. Aliniambia alisema yani niangalie watu ambao nimekuwa nikiwaamini tangu siku ya kwanza kabisa, yani tangu siku ya mwanzo.
Mpaka umeanza kuandika hayo majina mpaka saa hizi sasa. Yaani umegundua nini?
Nilichogundua Kimaro ni kwamba wahusika wengi tuliowashuku sisi walikuja baadaye.
Sasa vipi kuhusu wale wa mwanzo?
Yaani Kimaro, hata mimi navurugu hapa nilipo. Wale wa mwanzo ndio wananipa maswali mengi.
Hapa swala sio kuvurugwa. He, ni kujua ni akina nani.
Mzee Hamisi, Mchungaji Daniel na Sheikh Rashidi.
Na wengine
Kuna majina ambayo sijawahi kuyatazama kwa makini.
Kwa mfano
Wewe Kimaro, mbona nipeleka spidi sana? Bado sijafika hapo bwana.
Sasa ni spidi gani na wewe bwana? Hebu tuliza komwe hilo. Spidi gani nakupeleka hapa? Si ni swali tu nimekuuliza kwa mfano. Hey.
My lord.
Asha, kuna kitu kimenisumbua sana usiku kucha. Nini tena? Yule mtu wa mwanzo. Bado unamfikiria? Yaani huwezi kuamini Asha, kila siku. Ila Chikunde, jua tu sio wewe peke yako, hata mimi. Lakini Asha, je, uliwahi kumwona? Chikunde, ndiyo. Mara ngapi? Yaani mara kadhaa tu. Na hukuwahi kuniambia jamani, yani kabisa ukakaa kimya. Yaani Asha wewe shogangu, yani una tabia mbaya sana. Sasa mbona hukuniambia? Jamani Chikunde, nielewe tu, ni kwa sababu hata mimi nilikuwa siamini nilichokuwa nakiona. Ulichokuwa unakiona? Mbona unaniacha kwenye mataa? Yaani uliona nini? Na kwa nini? Chikunde, ni kwa sababu mtu huyo alionekana kuwa mtu wa kawaida kabisa. Hata mimi nilitekewa. Unasema kawaida?
My lord, I wonder.
Aisee, Afande Ndunje, tunafanya makosa makubwa sana.
Makosa gani tena Inspector Mroso?
Siku zote tumedumu tukiwatafuta watu wenye nguvu tu, yaani tunaangalia wale wenye nguvu sana, wale wa hadhi ya juu, lakini tukiendelea hivyo hatutafikia malengo.
Kwa hiyo Inspector Mroso una maana gani? Yaani ina maana sio wao?
Maana yangu Afande Ndunje ni hii, huenda mtu tunayemtafuta hajionyeshi kama mtu mwenye nguvu.
Sasa Inspector Mroso una maana gani?
Afande Ndunje, hili unatakiwa kuelewa. Watu wenye akili sana mara nyingi hujificha nyuma ya sura za kawaida.
Kwa hiyo hii kazi Inspector Mroso, yani unamaanisha kwamba tunaanza upya? Yaani hawa tunaowahisi sasa hivi wote sio, tunaanza upya tena kutafuta.
Unachozungumza Afande Ndunje, hicho ndo maana yake. Yaani hicho ndo tunachomaanisha kwa sasa. He, karibu kila kitu tunaanza upya.
Sawa Inspector Mroso, ila hiki kizungumkuti kwa kweli. Sasa tutaendaje kwa mtindo huu? Hii kazi nayo. Lakini ni sawa tu Inspector Mroso, sawa.
God have mercy upon us.
Hivi mwenzangu Mchungaji Daniel, unaona jinsi mambo yanavyokwenda?
Ndiyo, ninayaona.
Ndugu yangu, wanaanza kuangalia mwanzo wa hadithi. Wewe uone kwamba ni hatari.
Sheikh Rashidi, wacha niseme ukweli tu, na hapo ndipo hatari ilipo.
Kwa sababu wakifika mwanzo halisi
ndipo watajua kila kitu, na hapo tumekwisha.
Je, unaamini bado tuko salama?
Sijui kwa kweli.
Yaani sitaki kuamini kwamba miaka yote hii niliamini kabisa kabisa, yani siri yote imezikwa. I say.
Lakini mpaka sasa Sheikh Rashidi, acha nikwambie tu ukweli. Yaani mpaka sasa tulipofikia, kaburi lililokuwa tumelifunika, yaani lilikuwa limezikwa, sasa limeanza kufunguliwa.
Huo tayari ni mtihani ndugu yangu. Hey.
Yaani da, na ni mtihani kweli kweli. Lakini sasa tutafanyaje? Ngoja tusubiri tuone. Vipi tena mwenzetu, mbona vikohozi? Uko sawa kweli?
Mimi niko sawa bwana, chini wasiwasi wenu bwana. Kukohoa ndo nini bwana? Si vitu vya kawaida. Mimi niko vizuri kabisa, niko kamiligado. Sasa Leo sitaki mafumbo basi, leo mmekuja wote wawili. Hebu tuende kwenye point haraka haraka basi, tuzungumze vya kweli I say. Tusifumbane tena.
Ni sawa Komba kabisa. Yaani hicho unachokihitaji leo utakipata, naelewa.
Sio swala la kuelewa bwana, mimi nataka ukweli.
Bwana Komba, yani usitupelekeshe sana kutaka wewe kujua ukweli. Yaani ni hivi, wakati umefika wa kujua zaidi.
Haya basi, kama kuna kujua kwa zaidi, haya niambieni, mimi niko hapa basi niambieni.
Aisee Komba, hebu sikiliza kwa makini sasa, nataka nikupe ufafanuzi mdogo. Miaka 20 iliyopita tulikuwa kundi la watu kama kadhaa hivi waliokuwa na ndoto tofauti.
Ehe, halafu
Mtu mmoja akawaunganisha.
Mtu gani?
Ni mtu ambaye kila mmoja alimwamini.
Kwa hiyo huyo mtu alikuwa kama yani ni kama kiongozi.
Huyo mtu alikuwa zaidi ya kiongozi.
Ni kama rafiki, si ndio?
Yaani alikuwa kama ni zaidi ya rafiki.
Hebu bwana, mnanichanganya akili zangu bwana.
Eh?
Hebu nyookeni bwana. Mnaanza kuniambia mambo ambayo hayaeleweki. Huyu ananiambia kile, huyu anajibu kile. Mara huyu nimemwambia rafiki, kiongozi. Hamueleweki hata mnachoongea kitu gani bwana. Hebu nyookeni bwana, mnanichanganya.
Kwa hapa Komba, inakuhitaji tu kukaza fuvu ili uelewe, kwa sababu ukweli huu ni mgumu kuamini.
Basi niambieni jambo moja tu.
Ni sawa tu, sema ni jambo gani?
Basi niambieni tu kitu kinachoeleweka vizuri. Je, mtu huyo bado yupo karibu nasi mpaka leo au hayupo?
Ndiyo, bado yuko karibu nasi.
Na vipi kwa upande wangu, nimewahi kuzungumza naye?
Ndiyo Komba, ni mara nyingi tu kuliko unavyofikiri.
Sasa atakuwa nani huyo jamani? Nimeshazungumza naye na nimeshawahi kuonana naye na yuko karibu yetu. Sasa nani? La, I say.
My Lord, I wonder.
Haya basi, ngoja niende kama mnavyotaka nyie. Ehe. Kwa hiyo jamaa unasema mara nyingi.
Ndiyo Komba, mara nyingi sana.
Ina maana kwa unachoongea wewe, mtu huyo ni mmoja wa watu ninaokutana nao kila siku.
Ndiyo, uko karibu naye, mbona tushazungumza hayo Komba?
Kwa hiyo tumalize hili basi, na nyinyi wote mnajua yeye ni nani.
Eh?
Ndiyo Komba, tunamfahamu.
Sasa ninyi mabwana, kama mnamfahamu, kwa nini hamsemi jina?
Komba, iko hivi kwa sababu kabla ya jina hilo kutajwa. Aisee, wewe jamaa vipi tena? Mbona kama unataka kupaliwa, kuna tatizo?
God have mercy upon us.
Amna kiongozi, uendelea kuzungumza tu, endelea, tuko pamoja.
Komba, kama nilivyosema awali, ni kwa sababu kabla ya jina hilo kutajwa, lazima kwanza ujue sababu iliyomfanya aanzishe pasua kichwa.
Kumbe kwa hiyo sasa hiyo pasua kichwa vipi sasa? Kwa hiyo natakiwa niijue kwanza. Nijue sababu aliyofanya aanzishe ndio ulivyosema. Haya, sababu nini?
Komba, kila kitu nataka ujue leo. Hapana bwana. Kesho tena na siku nyingine tena tutazungumza zaidi.
I say, hey. Hivi hiyo kozi mliojifunza ya kunyanyasa watu kisaikolojia, mlipata kozi hiyo chuo gani? Maana naona mmefuzu kweli kweli. Haya bwana, sawa, lakini nikija tena wale wake mtu anikwepe sasa. Hey.
Eh? My Lord, I wonder.